Yeah.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Yeah.
Katika ngoma zako zote umeamua kuanza na Nakuelewa. Nini kuna favorite ambayo iko hapo, yani upekee ambao wa hii ngoma kuliko zote ni ipi?
Kwa nini nimeanza Nakuelewa? Kwa sababu Nakuelewa was my favorite song ya inahusiana na mahusiano. I mean mapenzi. Nadhani niliandika nikiwa niko kwenye mudi nzuri zaidi kimahusiano. Yeah, Nakuelewa.
Ulikuwa umezama, kuna mwenzio tu alikusimulia nini?
No, mi niko vice versa. Yeah, naweza kusema niko against. Unajua?
Na mapenzi?
Yeah.
Eh?
Mimi labda niongee kitu ambacho watu wengi hawajui. Mi ukiona nimeandika wimbo wa mapenzi naongelea kupendwa sana na fulana mahusiano. Iko kipindi nakuwa niko heartbroken.
Oh.
Yeah. Kwa huwa sitaki ionyeshe kwamba yani kwa mfano nimeachwa, sawa, natoa wimbo wa kuachwa.
Ah.
Naona kama nampa vyeo yule ajisifie kwamba kweli kaniweza. Yeah, kwa hiyo ukiniacha mimi naandika wimbo unapendwa.
Ah.
Alafu nina furaha.
Kwa hiyo hii Nakupenda ulioiandika hii hapa hii, kwa hiyo ulikuwa upo na kuumizwa.
Yeah.
Eh?
Yani hiyo ndo iko hivyo. Mimi siwezi kusifia au kuonyesha niko na hisia gani wakati huo.
Ya hii mpya hii.
Yeah.
Hii sikutegemea kabisa kukutana nayo, ni mpya kabisa kwenye haya maisha ambayo mimi nimeyaishi.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme sasa ni nini ambacho kilikuwa kinakutatiza kipindi ambacho unaandika hii Nakuelewa?
Nakuelewa ni kipindi ambacho nilikuwa kwenye mahusiano na kwa bahati mbaya nilipenda sana. Nilipenda sana ila mwenzangu ndo hivyo, visa vilikuwa ni vingi.
Na binadamu anatakiwa upende sana.
Yeah, lakini sasa mimi nakuwa bwege kabisa. Shida nakuwa hapo, nakuwa bwege. Kwa hiyo visa vilikuwa ni vingi, mwisho wa siku nikajikuta hata alivyosema bwana mimi siwezi kuendelea na wewe, ili ni stressisha sana ile kitu. Sana. Nakumbuka nilimcheki Tony ambaye ndo producer ya ngoma. Ilikuwa ni mida jioni jioni, mida kama saa 10, 11 hivi. Nikamwambia bwana idea hapa nahisi ni kali sana. Of course Tony alikuwa anajua kitu kitachoendelea kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo beat Tony hadi anaiandaa alikuwa anajua mimi nitalia sana na nitabembeleza. Niombe msamaha nini. Lakini kitu ambacho alienda kukutana nacho ni tofauti. Na wimbo Nakuelewa nimeandika niko njiani. Yaani natoka ofisini kwangu naenda studio naandika wimbo.
Kwenye simu.
Kwenye simu. Natembea napata idea na record voice. Natembea hivyo hivyo. Yaani hadi nafika studio ilikuwa ni ilibaki issue ya kupanga tu zile verse.
Kwa hiyo uliacha siku hiyo hiyo ukaandika siku hiyo.
Siku hiyo hiyo na Sami Diva nikampigia simu siku hiyo nikamwambia Sami njoo studio. Sami anakuja ananiambia bwana komi mnafanyaje? Nikamwambia ndio hivyo. Wewe angalia unafanyaje. Nzuri Sami ni mwanangu afu nimuelewa, kwa haikuchukua muda naye verse yake akawa amekamilisha. Aliandika yeye mwenyewe hiyo verse.
Nakuta Sami naye alikuwa ametendwa.
Hapana, kipindi kile Sami
Au yenyewe alikuwa ya moto ndo akachochea.
na kama sina kumbukumbu nzuri, Sami kipindi kile yeah, alikuwa kwenye uhusiano na jamaa yake mmoja hivi. Trend sana hapa mjini. Yeah, kwa hiyo alikuwa kwenye good mood. Ndio maana haikumchukua hata ukakasi kuandika hiyo verse.
Kwa hiyo alikuwa anapigilia huku unapigilia huku.
Yeah.
You see.
Yeah. Kwa hadi ngoma imefikia imetoka, iko, yani nilipokea message kutoka kwa my ex akaniambia usio.
Kwa hiyo unajikuta mwamba.
Umeona? Nikamwambia kwani shida nini mama? Ushaniambia tuachane, shida nini?
Ndio.
Ananiambia haya, haina shida. Yaani wewe umetegea tuachane ndio unatoa kiwimbo wimbo chako sio nini? Nikamwambia si wimbo, mimi naimba kwa ajili ya mashabiki zangu, mimi nitaimba kwa ajili yako wewe. Haya, nimeimba kwa ajili yako, haya unanisaidia nini? Hakuna, si ndio? Nikamwambia tulia, mimi wimbo nimeimba kwa ajili ya mashabiki wangu.
But deep in my heart nakuwa najua nini na feel.
Unaumia. Alikufanyaje mpaka yani ukasema jamani ngoja niende kwa Tony?
Situation ya mahusiano yangu mengi mimi mgongano huwa inakuwa ni, unajua mimi naweza nikasema ni mtu ambaye napendwa sana. Acha tu na watoto wa kike na washikaji, lakini watoto wa kike ndo sana. Na ndo wanangu asilimia kubwa. Wanapenda kushare na mimi moments zao, ideas, vitu vingi. Kwa ile kitu yeye alikuwa hataki kuikubali kwamba mimi niwe na ushikaji na mtoto wa kike, no.
Okay.
Haamini kabisa. Umeona?
Kama tunaingiliana hivi.
Kwa nilijaribu sana kumwaminisha kwamba siwezi, yani siwezi, so you never learn your destiny. Siwezi kuikimbia hiyo hali, lakini kwake
Ilikuwa ngumu.
Na kuachana haikuwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza kwanza alikuwa ana taste, unajua ile anakujaribu ona utafanya. Kwa hiyo unaenda una please, unamwaminisha, mnaendelea. Baadaye mwenyewe ikafikia stage nikachoka kwa sababu visa ni vingi vinakuwa. Nikasema anyway, I'm done. Nilivyotoa wimbo, yani wimbo ndo ulikuwa fimbo, yani kiasi kwamba yeye ndo alichanganyikiwa.
Ndio.
Yeah, changanyikiwa. Lakini mwisho wa siku mwenyewe nilikuwa nishachoka ujue. Kaona huyo hapo, huyo kuna chochote hapo. Drama tu hizo.
Tunaandika ngoma kama hizi ambazo pia zinahusisha mahusiano yetu na maisha yetu.
Yeah.
Kipindi ambacho tunakuwa tunazikumbuka zinakuwa zinaweka nini kwenye mioyo yetu?
Binafsi mimi ninavyoandika wimbo, kwanza kabisa huwa mara nyingi ni vitu ambavyo vya karibu kwa washikaji zangu au mimi mwenyewe kama nakuelewa mwenyewe, umeelewa? Kwa wakati nimetulia maybe na usikiliza, sasa nimekaa, yes, wizi. Yeah. Wimbo nikiusikiliza namuona kabisa mwanangu aliyekuwa anapitia kwa wakati huo. Kwa hiyo ni wanasema wimbo ni kumbukumbu.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nyimbo zangu karibia zote mimi ni mikasa ya washikaji zangu. Yaani wimbo mmoja tu unakuelewa ndo mkasa wangu. Ila zingine zote sijui nini ni mikasa ya washikaji zangu.
Tuchague wimbo upi ambao ndo ulikuwa noma sana, yani hicho kikisa ambacho wewe mwenyewe unatamani kisikutokee.
Wa mahusiano. Kwa bahati
Wa mshikaji wako ambao ulimkuta.
sijautoa.
Na bado?
Sijautoa bado.
Hii comeback hii vipi?
Comeback ni wimbo wa muda mrefu sana, ni situation ya brother zangu mmoja hivi. So issue tunaweza tukaruka nao.
Ilikuwaje yani story yake?
Ukisikiza wimbo utajua. Na ndio maana ukaitwa comeback. It means jamaa pamoja na mambo yote, unajua mipango ilikuwa ni mingi kwenye mahusiano yake. Najua atakuwa anasikiliza sasa hivi.
Brother respect.
Mipango ilikuwa ni mingi kwenye mahusiano yake, afike mbali na mpenzi wake. Kidudu mtu tu aliingia katikati hapa kuvuruga, afu kidudu mtu ni mshikaji.
Ah, familia.
Familia akaingia, anang'ata huko, akija kwetu tunamwomba ushauri, anatushauri, akienda kwa bibie kule anaenda kugeuza. Bibie akaona sio shida, akakengeuka mazima. Lakini mwisho wa siku jamaa alikaa akaona hapana, mimi nampenda, siwezi kuachilia hivi hivi aondoke.
Ndio.
That's why akawa anatafuta namna ya kunini kumrudia. Kwa mimi sikumwambia kama naenda kuandika wimbo au vipi. Kilichotokea ni kwamba mimi kwa sababu ni mwanangu akawa na share zile moment nini, tunakaa tunaongea, mimi nikaenda kuandika wimbo. Nakumbuka siku hiyo wimbo alifanya producer mmoja alikuwa anaitwa Roxy. Roxy alikuwa anani please sana nifanye wimbo kwenye studio yake. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mchana, yani saa 6, 6 saa 7 hivi. Nimetoka kuongea naye mshikaji, akaniambia da, jana nimetoka namuomba msamaha, namuomba arudi nyumbani. Walikuwa wanaishi wote kabisa.
Ndio.
Shemeji yako namuomba arudi nyumbani, lakini ndio hivyo mpaka saa hizi huwezi mimi naweza kunielewa. Mimi kichwani ndio ikawa inanijia hiyo come back, come back.
Come back.
Nimekaa nikasema anyway, ngoja nimcheki Loxi. Loxi huwa anani please sana, nikafanya ngoma kwenye studio yake.
Mm.
Namcheki Loxi, nikamwambia Loxi na idea nahisi hapa kali sana.
Mm.
Akaniambia njoo, Doni wewe tu mimi nilikwambia njoo.
Mm.
Kweli muda huo mimi nimetoka nafika pale kama kadangu, yani mimi ninapofika studio mimi sitoki na wimbo nyumbani.
Unakuja nao njiani.
Nakuja nao njiani.
Eh.
Nafika pale kwa Loxi tayari na bazi 4 za kuanza nazo.
Okay.
Akanambia sasa hivi mimi nataka iwe benga nifumue.
Mm.
Isiwe kimasikitiko kama hivyo, yani ubadilishe melody kwa sababu mimi nilikuwa na bazi za kusikitika.
Una maumivu ya blaza.
Akanambia yani hata kama unasikitika lakini ichangamshe melody.
Mm.
Kweli tukafanya comeback.
Okay.
Jamaa anakuja siku hiyo nimetoka na demo jioni, nikamwambia hebu sikiliza wimbo kwanza.
Anajiona.
Akaniambia wa Doni da kweli mwanangu.
Mm.
Wewe mwanangu, lakini sasa huwezi kunifanyia hivyo. Unafikiri mimi wimbo yani utakuwa mara ngapi kichwani mwangu?
Mm, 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 mm.
Nikamwambia hamna, fanya for love, do for love.
Mm.
Wewe ni mwanangu mwenyewe, si furahishwi na hali ulionayo. Sawa, kuna vitu vilitokea mpaka ikapelekea hivi, lakini hali ulionayo naona kabisa ni mbaya kama huyu mwanamke hatorudi.
Unaweza ukakireti kipaji chako katika namba zipi? Kwa sababu kama ndo hivyo, wewe nusu saa tu ukishafika studio hizi hapa, wewe ukoje?
Nachoshukuru ni ndo kitu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi huwa na concentrate sana.
Mm.
Yaani unaweza ukaniambia Doni, lete hiyo simu.
Mm.
Hapo na dakika kama na sekunde kama 3-4 za kuconcentrate. Kwa nini umeniambia nilete simu?
Mm.
Kwa hiyo wakati naandika wimbo sasa mahusiano huwa nakuwa deeply sana.
Mm.
Hata kama naandika maumivu, yani nina maumivu, inatakiwa niandike kupendwa.
Mm.
It means hapo mimi kwenye haya maumivu sitokuwepo kabisa.
Ndio.
Nitakuwa nakumbuka yale mema na yale mapenzi kipindi ya moto mimi na wewe, ndio kitu ambacho kinakuwepo kichwani.
Mm.
Kwa na concentrate, that's why unaweza ukafika unaniongelesha nisikusikie.
Mm.
Nakuwa deeply sana. Na nimejaliwa kichwani na maneno mengi sana
Mm.
kwenye uandishi.
Mm.
Kwa kuandika mimi kwangu sio issue.
Okay.
Yaani verse moja mimi hata dakika 5 hazichukui.
Mm.
Dakika 5. Ila huwa inakuja kuchelewesha kwenye kupanga.
Sawa bwana. I love you mpenzi wako unamwambiaga mara ngapi kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka? Au ndo tunaishi kigumu sana?
Kwa bahati mbaya
Usiniambie uko single.
kwa bahati mbaya yani mimi kumwambia mpenzi wangu I love you ni I don't know, but it's so hard, ni kitu kigumu sana.
Mm. Mm. Kwa nini? Ni mpenzi wako?
Yani moment inanikumbusha kiasi kwamba kuna muda huwa anaweza nikakumbushwa kwamba we baba uko kwenye mahusiano.
Ah. Au wewe ndo unaenda kuambia wale washikaji zako wa kike kwamba I love you sana, ndo hizo zinaenda nje.
No, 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 mi hilo neno kwangu sijui hilo neno mi kwangu halipo, yani kichwani halipo, sijui kwa nini. But mi naamini
Kitu gani sasa wewe unakisema ili kuonyesha kwamba unampenda?
kuonyesha mimi nampenda kwa mwanamke kwanza huwa naamini kwenye careless, kumjali, kumthamini, kuzingatia, yani pale unapohitajika uwepo, lazima uwepo.
Mm. Mm. Mm.
That is a love.
Sasa hayo mambo yote.
But kusema nakupenda muda wote, unajua hiyo ni kauli kila mtu wanaambiana, kila mtu anaambia.
Mm. Hamna, sio kila mtu.
Mimi naweza nikaona sawa, nikasema sawa, unataka iwe hivyo. Nikakupigia simu hata 24 per day, nakupenda but sikupendi.
Nakupenda, nakupenda. Mm.
That is the words ambayo mtu anaweza akaongea tu, haibadilishi chochote moyoni.
Haibadilishi chochote. Mm. Lakini inakaa nani fulani hivi. Wewe mwenyewe hata ukiambiwa kipindi kile unavo huu wenyewe wanaita kutongoza. Bwana nakupenda. Oh, usinacha simu kwanza unalukaluka. Imetiki. Sasa kwa nini kwenye mahusiano iwe ngumu ndani ya mahusiano?
Ni ngumu, na anayesababisha ugumu huo si anakuwepo. Yaani sio kwamba ni ngumu tu kwamba ni ngumu, hapana. Anayesababisha ugumu anakuwepo. Always I'm a source.
Mm.
Mimi ndo nakuwaga chanzo.
Mimi unaweza ukaniambia nakupenda nikaguna. Siamini kwenye hilo neno kwa sababu
Jamaa
siamini. Sasa kwa nini nijidanganye au ni naambia sawa, sawa,
unamwangalia tu. Okay. Haina noma.
Kwa sababu naweza nikajibu nakupenda pia, but simaanishi,
Umejibu tu.
nimejibu tu. Nini hapo kitabadilisha? Hakuna.
Unatushauri nini sasa?
Wazungu wanasema stay on your own faith, simamia imani yako.
Okay.
Kwa mimi siwezi kuaminisha kwamba watu ni neno baya kwenye mahusiano, hapana. Wale ambao wana enjoy kulitumia hilo neno waendelee. But to be honest, nope.
Nope. Hapo umepiga penyewe. Nimeelewa hapo.
Okay. Umeni surprise sana na majibu yako. Maybe
Alikuwa anataka ambiwe nakupenda. Au ambiwi?
sio mimi, sio mimi.
Aha.
Sijasema niambie mimi. Lakini tu sikutaraji kama angesema hivyo. Nilifikiri labda atasema huwa anasema hata mara chache.
Hatusemi sisi. Bora ameungana hata na mimi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi ushabadili tena mwelekeo.
Mimi sinasema nakupenda nikiwa sina cha kuzungumza.
Okay. Sawa. Sasa Michael,
Naam.
nikikuuliza kwamba ukitoka kuachana na mwanamke wako, kwanza umewahi kumpenda yule mwanamke wako ambaye mliachana? Ulikuwa unampenda sana? Ulikuwa umwambii pia kama unampenda?
Sikumbuki kama nishaimwambia.
Hujawahi kumwambia?
Yeah, but
So how did you, mlianzaje kwani mahusiano yenu bila kuambiana hata mnapendana?
mahusiano. Mahusiano mimi kwanza sijui kutongoza kabisa.
Yaani kama mimi yani. Yaani leo.
Mi kutongoza ni usitegemee kwamba nitakutana na msichana nikampenda nitamfuata sio nimwambie nini, no. But naweza kumfanya yule msichana au mwanamke akajikuta yuko kwenye mahusiano na mimi
Ndio, exactly.
without kumwambia kitu chochote cha kimapenzi.
Okay.
Unajua wanasema mapenzi ni hisia. Kwa mimi nitakutana na wewe the first time, nitakupenda au nitakutamani whatever. Kwa hiyo nitakachofanya mimi ni kuonyesha hisia zangu kwako.
Sasa Michael wewe unamwangalia yule.
Nisikuangalie.
Sasa hapo.
Sawa. Umeona? Tutu nimekutana nao the first time.
Hapo sawa.
Yeah. Sitoongea chochote. Na kama ni salamu itakuwa ni salamu tu kama washikaji. Yeah, nitasalimia tu fresh, but nikishapata connection yako, I mean namba ya simu au whatever tu, hata ofisini kwako, na nikawa na uhuru wa kuja ofisini kwako, pale mimi ndo huwa naanzia.
Ndio. Ambapo huwa unafanyaje?
Asa hizo kodi.
No, we need to know.
Watu wanakusubiria huko.
Kuna watu wengine pia pengine wanafanya kama wewe, wakiwa wanajua kwamba wanapenda.
Wanataka kodi.
Watu wanajua wewe ni role model wao huko, wanakusikiliza sana. Ukiwapa kodi kama hizo watazidi kukuheshimu.
Ama ndo hivyo unaambia njoo ghetto, kuja ghetto.
Ah, jamani.
Hapa ameenda ofisini.
Ah, no. Hiyo ni mbali.
Sawa.
Hiyo yani hiyo ni uko umefika mbali sana.
Okay, ndio maana sasa tunataka hapa stage za mwanzo kwa wale wasiojua kusema kama YB.
Okay. First time mimi nitaanza kukuchota wewe. Kukuchota kwa maana ipi? Nitaonyesha kujali vile vitu ambavyo wewe unajali. Mfano, mimi napenda sana midoli meusi. The same.
Unaenda kununua.
Inamwagika sana.
Napenda ugali samaki. Napenda pia.
Mimi pia.
Hata kama sipendi.
So unataka kutengeneza bond.
Napenda pia, umeona? Kwa simu zinakuwa nyingi. Makula. Umeamkaje? Ah, sijaamka. Ah, we jamaa, si uamke uangalie hata nje kama hakupo je. Hivyo tu kwa msichana yote I don't know but wanapenda utoto mwingi. Yeah, kwa mwisho wa siku anajikuta yeye ndo anakuwa ananimiss.
Okay.
Yaani mimi nisipopiga simu atapiga yeye. Don mboja nipigie leo. Mzee anajisikia vibaya ujue. Ah, nilitingwa mamangu vipi lakini uko sawa eh. Uko wapi? Uko ofisini? Basi poa, mimi kuna mahali nipo nikitoka hapa mimi nitakuja hapo.
Hivyo yani najenga mazoea kwa mwisho wa siku hata inavyokuja sawa bwana tutoke, haiwi hard moment.
Okay.
Yeah, kwa very simple tutatoka, kwa kwenda tutaenda, yani na vitu vingine vitaendelea, hautakuwa una sababu ya kunikatalia. Kwa sababu utahisi kabisa unanijua.
Okay.
Yeah, utahisi kabisa ushanijua, ushanzoea, yani hivyo. Haiwi ngumu.
Unakumbana na changamoto gani sasa hivi kwenye mahusiano yako?
Mahusiano yangu mimi sasa hivi sitoi muda.
Utoi muda.
Yeah.
Kivipi yani?
Hauna ama hautoi tu?
Yani muda sijui ndo sina. I don't know, but
Umetingwa sana kazi au
kwa kipindi hiki yani tuseme kuanzia hii 2024 napenda sana kulala.
Oh.
Yani ule muda ambao sina kazi, sitaki kufanya kazi, nautumia sana kulala.
Okay.
Sitoi muda kwa mtu yoyote. Yeah. Talk about today. Nimelala siku nzima wajua.
Bwana.
Hadi nakuja kupigiwa simu ya kipindi nilikuwa nimelala.
Na producer Sincho Mwamba.
Can you imagine nimelala ilikuwa mida saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Nimekuja kushtuka saa 8, lakini ile muda ya kusema niamke sijui nitoke huko nje haikuwepo kabisa.
Sasa wewe hii inakuwekaje? Kwa sababu mpenzi wako yani anataka umtafute afu unalala tu yani. Unafikiri ukija kuachana naye itakuwa ni madhara kwa nani ama hasara kwa nani ama kosa la nani? Na unataka kuisolve vipi ili muende sawa?
Kwani meaning of love ni ipi? True love.
Wewe umesema ni changamoto ambayo inawakumba sasa hivi kwenye mahusiano, hutoi muda.
Yeah.
Unafikiri kule yeye ana feel vipi?
Nachotaka niseme kwamba yeye mwenyewe aelewe kwamba meaning of love or meaning of true love ni kuvumiliana kwa shida na raha. Kwa ni lazima aelewe kwamba hiki ni kipindi ambacho mimi niko hivyo.
Toka mwaka umeanza wa sita huu.
Yeah. Yeah.
Unalala tu.
Yeah.
Role model wako.
Sasa huyu analala kipindi ambacho anahitajika.
Umesema mnafanana. Nachukua point.
Mimi hapo hapana.
Unakataa.
Mimi ninavyohitajika yani chapu suni.
Michael, unakuwa sijui kama nitakuwa nakukosoa ama ni vipi, lakini unakuwa mbinafsi. Hapo unachokifanya ni ubinafsi. Mapenzi inatakiwa kuwa wawili. Usifanye vitu ambavyo unaona wewe tu, kwa sababu mimi nataka kulala, kwa sababu mimi nataka kuonana naye, alafu hujali kwa sababu yeye anataka kukuona.
Yeah.
Mimi nadhani huo muda ambao umepata kupumzika, at least angekuwa hata amepumzika pembeni yako. Kwani akija anafujo sana, anakusumbua nini? Yani wewe muda wako wa kupumzika. By the way, hakuna ubizi kwenye mapenzi. Hicho kingine mimi huwa naamini sana.
Iko najua.
No matter uko busy vipi, unatakiwa siku zote ku free your time kwa ajili ya mpenzi wako. Yes, uko busy, lakini unatakiwa kutengeneza muda kwa ajili ya mpenzi wako, hata kama ni dakika 5.
Ndio. Basi.
Zinamfurahisha sana. Anajua kwamba yuko busy sana, lakini bado ananikumbuka. Bado anatamani kuongea na mimi, labda tu ni kwamba tu ana mambo mengi. Sasa ananichosha Michael anavyoniambia yeye anafika time ya kwamba I need to be alone, haonani.
Umeona huyu sio mpenzi wako na amekuchosha. Michael, huu ni mwezi wa sita na ni mwezi ambao wanaume wamededicatiwa kama ni mwezi wa kupambana na mental health problem.
Yes.
Unaifahamu afya, tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Unafikiri una tatizo gani la afya ya akili?
Satajuaje?
Aya, mtu unaweza ukajijua.
Matatizo
Unaweza kujua?
yeah, mi ni mtu ambaye nasoma sana vitabu. Kwa ni bahati nzuri kwenye afya ya akili nishaipitia pitia hizo makala na nikaja kugundua kwamba kukutana na binadamu ambaye amekamilika 100%, hana tatizo lolote afya ya akili, hasa kwa kizazi hiki ni ngumu sana kwa sababu yako mengi. Hivi unaweza ukaamini kwamba hata kuongea sana nao ni afya ya akili.
Ndio.
Kwa binafsi kitu ambacho najua ni tatizo na niko nalo ni kumwamini mtu. Mimi naweza nikakutana na wewe first time ukaniambia kitu na nikaamini 100%.
Okay.
But nikikaa yani mimi kama unataka kunichota, unajua tumekutana siku ya kwanza, ukitaka kunichota, ukishindwa kunichota hapo ukaniacha hata dakika 20 10 mbele hivi, huwezi kunichota tena. Huwa nafikiria sana.
Sawa.
Yeah.
Tunakimbizana na muda sana. Mapenzi yana athari ipi sana kwenye afya ya akili? Yanachangia kiasi gani? Tupe hata pointi moja au mbili.
Kwenye afya ya akili mapenzi ni changamoto kwa sababu kuwa na mpenzi au kuishi na mpenzi ni uvumilivu ndani yake. So unavumilia vipi ikiwa wewe vitu anavyofanya mpenzi wako huvielewi wala hujui chochote? Unajua? Maybe wewe ni mfanyakazi wa serikalini, unatoka saa 12 kazini, si ndio? But mpenzi wako anafanya kazi kwenye taasisi nyingine na anaingia shift maybe za usiku, unajua? Kwa hiyo inatakiwa uweze kunini kumaintain hiyo hali hapo katikati kwamba lazima kuna usiku utakuwa peke yako. Maybe siku nyingine kuna usiku na mchana utakuwa peke yako. Unaweza ukapanga hii ni weekend, maybe Jumamosi, Jumapili, nitulie tu, mama naye pengine atakuwa nyumbani. Mama anapata dharura anaondoka. Kwa hiyo uwezo wa kuvumilia ile kitu asasa kwa sisi wanaume inakuwa ni ngumu sana. Sana sana. Kwa hiyo pale maamuzi ndio huwa yanakuwa magumu sasa. Unaweza kuona mama anatoka na huku nyuma unatoka. Yeah.
Sawa sawa, nimekuelewa mimi kama mimi. Bana, I hope tutamtafuta part 2. I hope bana Michael hatujamaliza vitu vingi sana hatujazungumza.
Yeah.
Imekuwa poa leo kwenye rada za Huba. Bana, tumalize na hiyo comeback.
Yeah.
Muwe na usiku mwema. Mimi naitwa Yusto Barnaba, nilikuwa na Tutu hapa pamoja na Michael Don.
Yeah.